Nakwambia wanadamu wote ni udongo. Ukimwona mzungu, yes, all right. Oh no, ule wote ni udongo. Ukiona Wachina, wote ule ni udongo. Ukiona Wanyamwezi, wote ni udongo. Hivi hapa nahubiri udongo mtupu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usinifoke, lazima ufokewe ili umpe Yesu maisha yako. Tajiri akafa. Sikiliza, mtu akifa hakuna tena. Wanadamu wanapokuja kwenye msiba, zamani ndio ilikuwa watu wanalia mtu akifa. Ndugu yangu, kaka kabisa. Siku hizi watu wanawaza mali. Siku hizi ukifa, wengine majirani, tena majirani wa siku hizi ndio hakuna kabisa, wanawaza kibete. Wanangu, maisha ni magumu, sote twendeni kwenye msiba. Usipochangamka kwenye msosi, hatupiki leo, hatupiki asubuhi, hatupiki mchana, hatupiki jioni. Ukienda pale wamama wanajifunika makanga, lakini nawaza tunakula saa ngapi? Wakati wewe uko kwenye jeneza, wakati wewe hey. Ndio maana walokole tuna wimbo wetu tunaimba, Bwana u sehemu yangu, rafiki
Rafiki yangu wewe,
oh, katika
katika safari yangu
oh, tate.
tatembea na wewe.
Sikiliza, Yesu ni rafiki wa kweli. Sikiliza, Yesu ni rafiki wa kweli. Anayekuita baby, kuna siku atakuacha. Anayekuita sweetie, kuna siku atakuacha. Anayekuita darling, kuna siku atakuacha. Ila ambaye hawezi kukuacha ni Yesu peke yake. Jioni ya leo, mpe Yesu maisha. Jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako. Hey. Kwenye msiba watu wanakula kitimoto tu, wanakula ugali na maandazi na wanacheza drafti. Nimeingia kingi. Wanaongea habari za Simba na Yanga, mchezaji mpya aliyekuja huyu milioni mia ngapi? Wewe milioni mia ngapi mtu amekufa? Watu hawana huruma. Tajiri akafa, tajiri akafa. Mama yangu mtu wa Kiloleni, kumbuka kuokoka, iko siku yako inakuja usipompa maisha yako. Afadhali mimi nimeokoka.